Unajua kwenye kureview magari kuna kureview model ya gari, alafu kuna kureview hali au condition ya gari. Hapa na wanyama wawili, nina Forester XT na Mazda CX-5. Yote atakayebahatika kuimiliki mnyama huyu hapa XT, utakuwa umepata mali safi au pisi kali. Sitaki nikwambie kwamba ina engine takriban cc 2000, sitaki nikwambie ina CVT transmission, sitaki nikwambie ina turbo, na hivyo ni vitu ambavyo mtu mpaka unaamua kununua gari unavijua, ila ninachotaka kukwambia gari imenyooka kiasi gani. Ni ya mwaka 2013. Wing cameras unaziona mwenyewe, rim mwenyewe unaiona, unaona condition jinsi ilivyo. Alafu kuna kitu tutakuja tuliongelea quattro, lakini tutakuja kuongelea symmetric. Sasa kabla ya yote inabidi nikuingize ndani, then tukimalizana na huyu tunakuja kwa huyu. It's your techie DJ Sma 255 all the way from SnS. Hii ni Fuse Ndinga, Fuse Basics. Sasa njoo nikuoneshe unyama wa hii gari. Unajua gari waga zina trims kadhaa. Kuna the most basic ambayo ina features za kawaida, alafu kuna za kati, then kuna ile top trim. Unaona, nadhani unaona mwenyewe leather. So ni push to start. Hapa una control au una set taa zako unataka zimulike wapi au vipi. Memory height, yani ni unyama unaotaka. Kufungua buti hapa, mambo ya drift kama unaenda sehemu ambayo inateleza na vitu kama hivyo. Hii hapa kibongo haijaanza kutumika, lakini very soon naamini itaanza kutumika. Wazee wa Subi, naomba nikupeni challenge. Hii ni nini na ni kazi yake nini? Ila wanaoijua thamani yake wanajua thamani yake. If you know, you know. Alafu kuna mnyama mwingine huyu hapa. Wazee wa kutune wanajua maunyama hayo hapa. Ukija hapa juu na eyesight, ambao kuna baadhi ambao mnafahamu, wengine hamfahamu. Kwa ambao hawafahamu, eyesight ni teknolojia ambayo ni trademark kwa Subaru. Inatumia cameras, inasoma mstari. Kwa hiyo let's say kama unavuka mstari, let's say umesinzia au umejisahau, una chat, unataka kuvuka mstari, inakuon. Kwa hiyo inakupa alert. Ukija kwenye transmission sasa, hii ni CVT, na sasa hivi msiogope kwa sababu hata oil za CVT zipo, sio type 4 kama za zamani. Continuous variable transmission ambayo siku hizi sio ya kuogopa kwa sababu oil tayari zipo na mafundi washaanza kuzijua. Sasa hapa ndo kwenye unyama. Kuna X mode. Sasa kwa baadhi ambao hamjui X mode, X mode ina faida kadhaa. Moja wapo ni kwamba let's say unapanda mlima, alafu kawaida inabidi ubalance between brake na mafuta. Ukibonyeza yenyewe hauhitaji kukanyaga brake, yenyewe ina balance. O kama unashuka chini una deal na brake, ina balance, hairuhusu gari teleze izidi kushuka chini. Sisi ambao tunapenda sana safari ndefu, umeamua kuovertake, unapiga sports mode, unaamsha. Ila of course ina manual transmission as well, unacheza nazo hapa. Na hii ni Japanese car, kwa hiyo indicator ziko kulia. European car ndo tumesema zitakuwa ziko kushoto, na huku una deal na maji. Ina climate control. Wa huku anaweza ka control AC ya huku na wa huku anaweza ka control AC ya huku, au unaweza ka control the entire AC kwa ina Carrozzeria. Carrozzeria ni sub brand ya Pioneer. Kwa hiyo watu ambao ni wa audio wanajua ukiona brand ya Carrozzeria ni unyama sana. It's very neat, it's very clean. Check unyama huu hapa. Imagine ndo uko kwenye safari alafu uko na mwanao au uko na pisikali, uko na mkeo, mnapiga trip moja fulani amazing, mna enjoy, iwe inanyesha mvua. Kwa sisi wazee wa adventure ni unyama sana, wazee wa trips. Kwa hiyo let's say kama sasa hivi niko zangu beach, nikiamua nataka privacy, nafunga vioo vyote, imekula tinted, ila nataka upepo.
Nafungua sunroof, mambo ndo kama hayo. Hii ni Forester ya mwaka 2013. Kuna ambazo ni XT na non-XT. XT zina turbo na non-XT hazina turbo. Kwa hiyo hii ni turbo. Kwa hiyo mtu ambaye unapenda unyama, ukikanyaga kitu kifunguke, inakufaa. Sasa kuna kitu cha msingi sana, njoo nikuoneshe. Symmetrical all wheel drive. Sisi wakati tunakuwa magari mengi yalikuwa ni four wheel drive na yalikuwa ni manual, inabidi uchomeke mwenyewe. And advantage ya symmetrical all wheel drive ni kwamba let's say uko katika sehemu ambayo kuna baadhi ya matairi yamenyanyuka, au sehemu kama hapa kuna mawe, au uko kwenye matope, ina sense na ina calibrate mguu gani upewe nguvu za ziada, na kama kuna mguu ambao umenyanyuka haugusi chini, hauna traction, haipelekei nguvu kwa ile mpaka itakapogusa chini ndio itapewa nguvu, otherwise nguvu nyingine inakuwa distributed kwengine kunakohitajika. Hapo vipi mwanangu? It's comfortable. Hebu oneshe bahari wa enjoy the breeze ambayo tuna enjoy sasa hivi, yani it's amazing. As usual, magari ambayo ni high end ya kisasa huwa wanajali sana convenience. So kuna sehemu let's say, unaona nimeegemea hapa, kama nataka kupakia mzigo napiga tu hivi, cheki hapa, na huku same thing, umeshusha mzigo. Yani hapa kwa mtu ambaye anapenda adventure nalala kabisa. Alafu let's say kuna kitu kinaitwa stargazing. Usiku ukiwa umelala unataka kuangalia nyota, kwa hiyo umelala hapa, look at this view. Ila njoo tuangalie aliyomo yamo, spare tire, jeki ya kuvutia. Sasa njoo nikuoneshe kitu kidogo uelewe kwamba kuna watu wanakaa wana design wakifikiria your convenience. Hii dude hapa ambalo naliona ni eyesight. Sio kila Forester ina eyesight. Hii trim hii ndo ina eyesight. Sio kila Forester ina open roof au sunroof. Hii inayo. Haya mazagazaga mengine ambayo sio kila Forester inakuwa nazo. Sasa kutokana na kwamba na eyesight, huenda kwamba jua ni kali, imebidi sun visor iwe ni ndogo. Walichokifanya, ukishusha pakiwa padogo, kuna haka kasehemu kadogo haka ka extension, kwa hiyo unaweza uka extend unyama sana. It's the same thing kwa huku, ukitaka ku adjust una adjust engine, gearbox, the rest vinafahamika, lakini condition ya hii gari, kama una mpango wa kuchukua Forester XT, na kushauri nenda kwa Mtashi Motors, chagua gari unayotaka, ukishalipia atakupa option. Kuna madereva ambao wanaweza kukuletea mpaka ulipo, ila ukitaka kuna option DJ Sma na kuletea gari yako popote ulipo. Kama uko Dar es Salaam, naenda kwa Mtashi, nachukua ndinga yako na kuletea. Kama uko nje ya Dar es Salaam, uko mkoani, DJ Sma na kuletea gari yako popote ulipo. Nini maoni yako?